Kuongelea leo sina maneno mingi mingi, tuongelea kwa media pale, kwa media ile ingine. Ya kwanza, nimekaa hizo siku mbili, lakini nimeona mahali Kenya inaelekea ni kama hatuendi Singapore, tunaenda desert. Hatuendi Singapore, tunaenda desert. Kitu ya kwanza, before kila kitu happen, ni baba akakufa, kulikuwa na peace na kulikuwa na opposition, but sasa hivi tumeona kwa ground kama mi Godha Mgodhe, the elder mzee mwenye hata baba mwenyewe hajui ni brother yake ndio hatukatai, lakini how comes Oburu Odinga, I just want to ask this from Oburu Odinga. Oburu Odinga, ni nini na kuasha na Winnie Odinga akiwa party leader wa ODM? Huyo mtoto ndiye anajua uchungu ya babake, wametembea na babake each and everywhere. Alafu unapata mtu kama Moshi wanao mwenye hata hana degree kwa kichwa, wacha hata ya PP2, making a lot of noise, murmuring, hatuna kashifu Winnie Odinga as who? Wewe ni mtoto wa Raila. Nauliza Omosh one hour Gaucho magoons wenye hata hawana mwelekeo mbele wala nyuma talking bad about Winnie Odinga. Who are you? Who are you addressing? Una address nani nyinyi? Winnie ni mtoto mwingine mdogo sana mwenye amekaa na babake, anajua uchungu babake amepitia. He knows what party is. Ile Kalonzo amechukua over 200 cows ameenda amepeleka pale Opoda Farm, ambayo saa hii Oburu angekuwa amekaa kwa kiti anaangalia mahali ya Raila. Anakuja bado anang'ang'ana na watoto kwa party ati bado party leader ya nani at your age? Party leader wa nani? Surely. Huh? Alafu unapata watu kijana mwenye ako na akili timamu mwenye ana reason tu, unaenda unakaa pale unasema ati Oburu party leader. Akwa miaka huyo mzee unaona anaweza kaa na ODM for how long? Kwa hiyo miaka yake. Huh? Macho yenyewe zinakaa haniaf. Huh? Eh? Alafu unakaa hivi ati people are just murmuring outside there pepepe ati party leader, party leader. Party leader ambaye anaomba mpaka mic apewe aongee. Baba angeomba mic ingekwisha hapa, nguzo imepigwa spray imeletwa. Party leader huko mpaka anaambia watu, mbona watu we huko nyuma hapana inua mkono. Wanainua kwa nani? Ni nani anainuliwa mkono? Ni Raila Odinga amefufuka. Bwana, mimi nawakanya na nawaonya na wawarn. Kama unakula na Oburu Odinga, kama unaona bado uko na age ya kukuwa party leader, UDA iko vacant. Enda pakuwa party leader wa William Ruto. Enda huko akupee kazi, akupee party leader. Leave ODM kwa mtoto ya Raila Odinga. That's the owner. Huyo ndio mwenyewe wakiwa na Junior. Those are the owner of that party. Hao hata wakitaka kuiuza wataiuza. If they want to waikeep mpaka miaka zingine ikuje wataiweka. But wewe at your age Ruto atakutumia kule hii chama. Na tutaisha hivyo Wajaluo. Siwadanganyi. Ruto atatukula sisi wote hivyo. Chama ikiisha hakuna Jaluo. Kwani kuna siku nyingine umewahi sikia Jaluo na support UDA ama Jubilee? Sisi wote tukisema baba left ni left. Chama ni gani? Sasa saa hii badala ya Opoda Farm afungue hizo macha amekodoa kama hania fuka kaangalie ng'ombe huko anakuja kwa media ati baada anasema party leader. My friend, I warn you. Nimekuona. Nimekuona. Wewe. I hope unanisikia wewe mzee. Wewe. Heshima idumu. Heshima idumu. Wachana na Winnie kabisa na mali ya babake ya kule. Kitu ya pili. Kuna huyu mtu wako hapa State House hapa juu. I don't know kama ni president ama anakuwa mtu wa mjengo ama anakuanga TikToker. Mtu mwingine ako hapa juu. Hapa juu hapa State House. Mweusi tu kama mimi sikatai, lakini nauliza anakuanga ni president, content creator, anakuanga nani? Who is Ruto surely? I'm just asking. Huh? Mapresident wote wamaikaribisha mapresident na maminister na manini. Huyu ana a full president of Republic of Kenya anachukua screen anajiekea ati IShowSpeed. Mungu wangu aliye juu. Aliye juu, where are we moving? Where are we moving surely? Hii ndio Singapore. Saa hii nimesikia Njenga, sijui ni Njenga, nyumba zinamwagwa kumwaga kama vumbi. Ploti iko hapa Ngong, imenyamaza. Kasarani Stadium pale, nafasi ni kubwa. Siziwekwe nyumba. We nyamaza, we utakula jaba mpaka huku upate pale neno. Unapata pale, umepata pale Kasarani Stadium, nyumba ziko hapo. Hizo nyumba, hizo ploti iko hapo. We nyamaza, mtoto tumbo imefuru, umekula mogoka mpaka imevimba. Watu wanaongea.
At least kichwa tu. So kitu mimi nasema, William Samoei Ruto, before uende Njenga ubomolee hule mtu nyumba, first huu mtu hana kazi, hiyo pesa itaimfikia siku gani? Na hiyo pesa hata ikimfikia, ujue hizi apartment hakuna vacant, Wakamba na Wakisii wamejaa ndani du. Sasa mimi nashindwa, unabomelea mtu ambaye ako Njenga nyumba, hajui ni wapi ataenda. Na hapa Kibra, mi najua hata Kibra itaisha, na hiyo ujue ni bedroom ya Raila. Na hawa watu unawabomolea nyumba, wanaenda wapi? Ngong Forest iko pale imejaa. Si mtu aende pale, si ungejenga kwanza Ngong Forest. Hizi affordable house, hizi places ziko, si ujenge kwanza nyumba. Ndio sasa wahamishe watoke hapo waende kwa hizo nyumba zingine. Si poa, it is not good. Sahi pale neno ya Pastor Ng'ang'a. Sahi neno sahi imegeuka hakuna. Ndio hii sahi ishabomolewa. Ruto, why are you doing this to Kenyans? Who will vote for you? Who will vote for William Samoei Ruto? Huh? Who will vote for you? Kitu ya tatu. Kitu ya tatu. Nikimalizia. Okay, nikimalizia. Okay, nikimalizia namalizia hivi. Kuna mtu mmoja hapa. Na hii ni huzuni guys.
We, utoke hapo uende ama ukae kwa mkutano. Hataki wasangwenye hapa. We, wewe.
Hii swali nauliza wa Kenya. Kuna kitu inaenda kufanyika. Kuna kitu na kuweni serious on this. Oh yeah, guys, just be serious on this. Kuna kitu inaenda kufanyika. Kuna makabineti watatu. Kuna cabinet watatu ambayo wanaenda tu kukufa for no reason. Kuna cabinet watatu. I'll talk like a joke guys and we'll take it serious when it happens. Kuna cabinet watatu ambayo wanaenda kufa tu hovyo hovyo bila kujua. The first accident, the second one atapigwa risasi, moja atakufa tu hivyo. Nauliza, where is Wetangula? Where is Wetangula? Who knows where Wetangula is? We were just talking as fool like this, tukiuliza where Raila is, dakika ya mwisho mkatuambia Raila alikuwa India. Na mkatuletea sanduku empty mpaka JKIA, naye mkatoa Raila pale Lee mochari, well and good. But I'm asking, where is Wetangula? Kama kweli wewe uko uko na evidence, uko na ulienda usi ukamwona. Sasa ni huko mkiwa wagonjwa ni India, mkitoka huko ni maiti. So tuongoje maiti. Alikuwa India amecollapse. Guys, what I'm telling you guys, this is true. Na tafadhali wa Kenya, tafadhali. You have, uko na kura yako, uko na ID yako, uko na kila kitu chako. Mungu wangu aliye juu, pesa letewa, pesa kula, cause pesa ni tax yako na ni wewe ndio unalipa hiyo tax. Just eat. But I'm telling you the president is coming 2027 guys. You be patient, muongoje Mungu alete huyo president analeta, tumchague na imani. Kama atakaa kwa kiti, Ruto ni kichwa wako.
Enda huko.
Ruto ni kichwa wako. Kwa hiyo machache, sitaongea mengi, nitaachia mwenzangu mwenye karibu aongee kidogo.